Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku yenye kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi, siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa muumini akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea dua zake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, Allah atusamehe makosa yetu, Allah awape shifaa wagonjwa wetu, Allah awarehemu maiti wetu, Allah subhanahu wa ta'ala aturidhie matendo yetu, tusife isipokuwa tumekufa hali ya kuwa ni Waislamu na Allah subhanahu wa ta'ala ameturidhia. Tukiendelea kukumbushana katika Ijumaa nyingine, leo tutakumbushana kuhusu umuhimu wa toba. Kwa hakika ni katika maumbile ya kawaida kwa mwanadamu kufanya makosa. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala ametupa mifano mbalimbali katika Qur'ani kuhusiana na makosa yanayofanywa na wanadamu. Allah akatuonesha kuhusu baba yetu Adam pale alipokatazwa asilile tunda na akashawishiwa na shetani na akala tunda, lakini akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala akaomba msamaha. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ametupa mifano ya Nabillahi Musa pale alipompiga mtu akafa, akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala akaomba toba, na mifano mingine mingi sana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupigia katika Qur'ani. Hii yote ni kuonyesha ya kwamba mwanadamu ni katika maumbile yake kukosea, lakini unapokosea watakiwa ukimbilie katika kufanya toba. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia, kullu bani adam khata'u, kila mwanadamu ni mwenye kukosea, wa khairul khata'ina at-tawwabuna, na mbora wa kukosea ni yule mwenye kuomba toba. Mbora ni yule ambaye atajiona mimi nimekosea, kisha atakimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala aombe msamaha ya lile alilolikosea. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio muamini Allah, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala toba iliyokuwa ya kweli. Asa rabbukum, huenda mola wenu, an yukaffira ankum sayiatikum, akayabadilisha yale mabaya yenu akayafanya kuwa mema. Wayudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na ikawa ni sababu ya nyinyi kuingia katika pepo ambayo mbele yake inapita mito. Na Allah subhanahu wa ta'ala pia pale alipowazungumza watu wanaofanya makosa mbalimbali, watu ambao wanafanya mauaji, watu ambao wanazini, watu ambao wanafanya makosa ya aina mbalimbali, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawapa matumaini watu hawa, akasema illa man taba, isipokuwa yule atakayetubu, wa amana, na akaamini, wa amila amala saliha, na akatenda matendo mazuri. Yani hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema mtu aliyefanya madhambi kisha akatubia, kisha akaamini, kisha akatenda matendo mazuri, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hao ndio Allah subhanahu wa ta'ala atakaowabadilishia yale maovu yao, Allah akayageuza akayafanya kuwa mema. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Ndugu zangu katika imani, aya zote hizi na hadithi hii tuliyoisoma inatupa matumaini ya kwamba sisi kama wanadamu tunaweza kukosea, lakini pale tunapokosea kuna masharti yake. Jambo la kwanza, tufanye toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na baada ya kufanya toba tuamini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tufanye matendo mazuri, tusirudie tena kuyafanya yale madhambi. Kwa kufanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala atatubadilishia yale maovu yetu ayafanye kuwa ni mema, na itakuwa ni sababu ya sisi Kwenda katika pepo yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie pale tunapofanya makosa tukimbilie kwenda kufanya toba, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tusiyarudie makosa yetu hayo, iwe ni sababu ya sisi kubadilishiwa yale maovu yetu kuwa mema, na Allah subhanahu wa ta'ala atuingize katika pepo yake. Na wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.